Sasa nagombana na mke wangu, ananiambia kwa nini most of the time uko kwa studio sana, yani unisikilizi, you don't give me time, sina muda na wewe.
Bwana we.
So muziki nampaga muda mwingi sana. So nikiwa na focus na swala ambalo linahusu muziki, nakuwa ni ngumu kufocus na vitu vingine. So bahati mbaya sikubahatika kupata hiyo story, lakini as you tell me sio kitu kibaya pia.
Ni kitu kizuri Harmonize.
Yeah.
Karibu kwenye Double XL by the way.
Yeah man, that's my home too, man.
Karibu, karibu sana. Wakati Young Killer amekuja kwenye Double XL wiki iliyopita, alizungumza, tulimuuliza kuhusiana na issue ya album.
Yeah.
Akasema album yake iko tayari, lakini alikuwa anasubiri kwanza album yako iende then yeye ndo afuatie. Tukamuuliza mna makubaliano gani? Yani una sound kama mko kwenye lebo moja yani. Yani mahusiano yenu yako vipi kiasi kwamba inabidi wewe upush kwanza album yako alafu baadaye ndo afuatie?
Yakajibuje?
Yani yeye ndo kasema kwamba anakupisha kwanza upeleke album yako then ifuatia kwake.
Basi hilo ni wazo lake tu, lakini mimi sina ukaribu wowote na Young Killer. Lakini sio wazo baya pia, kwa sababu kama ni mfanyabiashara na maana yeye ameona kwa njia ni kitu kizuri, sio kitu kibaya pia.
Okay.
Wazo lake sio baya, alikuwa baya.
Very true, very true.
Ai, shout out kwa Harmonize, tuko naye hapa, na kama una maswali nini unataka kujua kuhusiana na yeye, unaruhusiwa kututumia messages, sisi tutasoma utaenda nazo hewani.
Yeah. Yeah.
Amefanya kitu kikubwa sana bwana Harmonize baada ya kukua, kujitegemea, ashatengeneza lebo yake right now. Nasikia kitani hapa hapa Mbezi somewhere nini, empire moja kama la kutosha hivi, au sio?
Acha noma.
Konde Gang iko pale nini, na ndo anamuintroduce mchizi wetu Ibra hapa.
Yeah.
Kupitia tu social media nimeona Ibra kama ameshafanya ngoma nyingi na video kibao. So nikawa na ma questions, yani kwamba so msanii anaintroducewaje hivi na ngoma nyingi nyingi hivi, kabla hii hatujaelewa vizuri, ishakuja hii hujaisikia poa, ishakamia hapa, video hii ishakuja video ingine, you know what I mean? So nikafurahi sababu leo mtakuwepo kwenye Next XL, mtatufafanulia zaidi plan ni gani ya kuja na Ibra.
Well, kama ulivyozungumza mwanzo kwamba ukishapata nafasi basi ni wakati wa kusaidia watu wengine pia. Japo kwangu mimi ilikuwa ni tofauti kidogo, sikupata nafasi kihivyo nikasema kwamba sasa hivi nimejitosheleza, acha nichukue muda kusupport watu wengine. Lakini niliona tu kwamba shida au changamoto unazozipitia haiwezi kuwa chanzo au kigezo cha kuona mtu mwingine mwenye kipaji ndoto yake inaenda kupotea. So nikaona kabisa okay, najua nimetoka katika situation na still napambana kusimama mimi kama mimi, niendelee kujisimamia, lakini nikaona kabisa kwamba kwa kuwa niko na team na niko na management na nikiona mtu mwingine ambaye ana kipaji, huenda maskini Mungu nisipoisawishi management kumshika mkono kumsaidia, basi ikawa ndoto zake ndo zimefia hapo.
Sure.
So nikaona bana mdogo wangu ana shida, so nikampeleka kwa management as Konde Music, managers akina Jembe, akina Beauty, akina Mchopa, then waka kwa sababu ni mimi ni kama msanii wa kwanza kusimamiwa na Konde Music Worldwide. So wananipa nafasi ya kunisikiliza sana nikiwa na shauri. So wakaniambia basi haina shida, so tukaanza project za Ibra. Tukija kwenye swala la kutoa ngoma nyingi, muziki kwa unajua kila mtu ana mtazamo wake katika muziki. Lakini kwa uwezo wangu mimi mdogo wa kufikiria pamoja na team tumeona kwamba sasa hivi kidogo industry inabadilika. Inabadilika, sio kama zamani.
Sure.
Zamani msanii unatoa single tu, ngoma yangu ya kwanza Yola nilitambulisha hapa Clouds FM na ikapigwa ikachukua miezi kama 4 hivi 5, watu wakaisikia nyimbo afu ikaja kutoka video, lakini video pia ikaja ikachukua kama miezi miwili kwenda kwenye ngoma nyingine pia.
Sure.
So inachukua muda, lakini pia nikapishana na wasanii wengine, so inachukua muda. Lakini sasa hivi kidogo imekuwa ni tofauti. Imekuwa tofauti, ngoma yako ya kwanza inakuintroduce tu, yani kwamba bwana huyu jamaa ana kipaji. Lakini pia kweli ana kipaji, tumuone ngoma ya pili. Unapotoa ngoma ya pili watu, hey, kumbe jamaa yuko serious eh. So unapotoa ngoma zingine nyingi zinafanya watu waone uwezo wako mkubwa. Kwa mfano watu wengi wakati natoa Ibra, nimekubali, watu wanatoa hivi kweli jamani huyu ushaona bwana. Wewe ni lakini mbona ngoma kama ni kali? Alipotoa sawa akaona jamaa mpaka na inspiration song anaimba. Jambo mbona kama yuko serious. Alipotoa